Partner grassroots organizations earlier on addressed a press conference on the state of human rights abuses in the country in relation with Kenya's state of mental health. Let's listen in to what they had to say.
Local administrators, including chiefs, have also been involved in defiling of minors in Wajir. We've also seen increased incestuous relationships with teenagers, leading to some teenagers wanting to sell their children for as little as 3,000 for fear of being labeled as outcasts. While in the past, the country has at one time or another reported similar acts, never had we had a situation where all such cases are reported within the short span of time. As Haki Africa, we call for urgent strategies, mechanisms, and actions to address the state of Kenya's mental health.
We have confirmed that Kenyans are mentally and emotionally disturbed. They are fatigued, they are stressed, and unfortunately, they are taking it out on each other, leading to high numbers of gross human rights abuses in the country. The police, who are supposed to have been trained to deal with such situations, unfortunately, instead of being protectors, have turned into perpetrators and are leading in these human rights abuses that are being reported in the country. We, as civil society, we are calling on the government to take urgent measures to address the deteriorating human rights situation in the country. Kenyans are crying out loudly and want to resume normalcy soonest possible. We are appealing to the state, we are appealing to communities, we are appealing to individuals to look at each other in a manner that portrays sympathy.
Wamama wamepoteza mahali pa kukaa na hata wakapoteza livelihoods. So kuna kesi tulideal nazo za wamama wajawazito ambao walievictiwa wakapoteza kila kitu, vitu za nyumba, wakapoteza mpaka manguo na wakapoteza hata medical records. Kwa hao wamama, nakumbuka kuna mama mmoja ambaye mimba juu ya ile depression na trauma aligo through after the evictions, mimba ilianza kutoka, na tulipompeleka hospitali tuliambiwa na daktari it's because of the trauma ambayo ali go through after the evictions. Kwa sababu huyu mama akiwa mjamzito wa miezi 7 alilala nje kwa baridi, kwa sababu wakati evictions zilifanyika kulikuwa kunanyesha. So walilala nje kwa baridi siku 4, hakuwa na mahala ya kuenda. So mtoto akaanza ni kama alianza kutoka. Then the medical report ikaonyeshana ya kwamba ni juu ya depression ambayo ali go through. Na last week mmoja aliweza kupata mtoto na ni mama ambaye hakuwa na historia ya complication yoyote kwa sababu ako na wa mtoto wa 4. Lakini hii mimba ambayo alikuwa nayo akienda kuzaa Pumwani ali go through CS, alipata pia complications. So you can see vile hizi violations ambazo zingine ni serikali yenyewe ambayo inadhulumu watu wake, ina affect mpaka ule mama ambaye ni mchochole anaishi katika hali duni. So sisi kama wamama tunasema ya kwamba it's high time serikali ianze kufikiria jinsi itaanza kucushion hawa wamama. Tuliona the last address to the nation, President alisema ya kwamba ame set aside 2 billion shillings ku bail out hospitality industries. We are yet to see the president setting aside to bail out all women who are vulnerable, women in the domestic care work, women in the mama mboga, women ambao wanaenda kufanya kazi ndogo ndogo. Tumeona ameweka mikakati ya kucushion vijana na ilhali pia wamama wanaumia. So we are yet to see president pia atoe na set aside pesa ambazo zitacushion wamama ambao ni vulnerable, kwa ajili pia hao wamepoteza livelihoods.
Nilishangaa sana kuona ati wana bail out hospitality tourism na 2 billion. Na pia nilishangaa kuona ati chai wanakunywa 4 million, whereby watu mashinani Mathare, Kibera, Mombasa, anywhere watu wanalala njaa. Hata saa hizi as we are speaking, watu hawana njaa. The other day kuna mama aliitisha bwana yake rent. Bwana ilibidi bwana amchape na akamkata mkono kwa sababu huu mzee alishindwa, huu mama ananiitisha rent, sina hata pesa, kazi iliisha, I have nothing to do. So ningependa kuambia tu serikali waweze kuangalia ni vipi watatubail out as the women, as the grassroots women, waone ni vipi chakula itafika. Kama sisi walisema watatupatia ile pesa ya kusaidia ile 1000, ni watu wachache sana wameweza kupata. So ile shinda watu wanapitia pale mashinani ni shinda kubwa sana.
Raila Odinga.